Shiza Kichuya rusha ndani kwa Mohamed Ibrahim. Shiza Ramadhani Kichuya anatengeneza nafasi kule kwa John Bocco Adebayo. John Raphael Bocco fanya shambulizi la mapema kabisa dakika za awali. Mipango ya Simba inaonekana ni asubuhi asubuhi, biashara
Biashara ilikuwa inamalizwa mapema kwa sababu mabeki wa Ndanda wote walikuwa akili yao wameelekeza unakotoka mpira na walikuwa wanamwangalia Shiza Kichuya wakisahau kwamba kuna watu nyuma ambao wanatengenezewa nafasi. John Bocco ameona nafasi ya wazi, amepelekewa mpira na amedribble, bahati mbaya umepita sehemu ambayo sio sahihi, lakini kama makosa namna hii yatajirudia, ni wazi kwamba Simba wana uwezo mkubwa wa kuweza kupata mabao mapema sana.
imekwisha anza. William Lucian alikipiga pia katika klabu ya Simba, cheza timu kubwa. James Kotei, chaguo la Aishi Manula linakuwa ni bora zaidi. Juma John Raphael Bocco na chanja mbuga kuingia ndani, kwa chini. Mwamuzi anasema twende. John Tiba George weka mbele kule kumtafuta Jabir Aziz Stima, bado iko kwenye kumbukumbu za Watanzania wengi, ndiye mfungaji wa bao pekee la Tanzania kwenye kipigo cha mabao 5-1 dhidi ya timu ya taifa ya Brazil. Anaingia vizuri Jacob Masawe, kataa vizuri Aishi Manula, kataa tena John, ondosha Simba kwenye hatari mpira. Aishi Salum Manula naye anakwenda chini,
Jacob Masawe anapata nafasi nzuri, anaingia, anapiga mpira kwa mara ya kwanza kwa shuti kali, anapoteza Aishi Manula, anajaribu tena lakini bado nafasi ni ya kwao, na umahiri wa goalkeeper Aishi Manula umewasaidia Simba kuondoka kwenye nafasi mbaya zaidi ya kupoteza mchezo huu mapema kabisa ama kuongozwa mapema kabisa na wenyeji wao timu ya Ndanda. Na bahati mbaya Tiba akupiga kwa mpira ule kwa kasi zaidi, huenda ungelenga lango, ungeleta madhara mengine tena.
Fanya kazi nzuri kabisa. Paul Bukaba anapoteza mpira kwa John Tiba George, kishaanzisha safari sasa kwa Mrisho Alfani Ngasa, safari kuelekea kwenye lango la timu ya Ndanda, geuka vizuri kabisa lango la timu ya Simba, nakataliwa na Erasto Edward Nyoni. Goal kick. Kona.
Waamuzi wanapishana hapo kwenye sheria. Waamuzi line 1 anasema ni kona. Charles Simon,
Kona ya tatu anapiga Ndanda kuelekea kwenye lango la timu ya Simba. William Lucian Elias piga chini chini ile dhahama, aondosha kona ya nne.
lakini utumiaji unategemea,
William Lucian amekwisha nyanyua, anakataa John Raphael Bocco. Hamad Waziri Tajiri na alikuja kusaidia mashambulizi wakati huu, na ndio wakati pekee ambao unaweza kuona walinzi wakati wakisogea sana kwenda kusaidia mashambulizi. Mguu ndani. Hamad Waziri Tajiri kwisha anza haraka haraka, iko mbele kule Mrisho Khalfan Ngasa Anko. Kona ya tano kwa Ndanda, mguu ndani. Hamad Waziri Tajiri kwisha anza haraka haraka, iko mbele kule Mrisho Khalfan Ngasa Anko. Kona ya tano kwa Ndanda,
ni nafasi zao wanapata, lakini utumiaji umekuwa sio mzuri sana, na hii ni nafasi ya tano sasa toka mpira umeanza wanapata kona, lakini bado hamna kona ambayo imezaa matunda. William Lucian amekuwa ni mtu ambaye anapiga mipira iliyokufa vizuri. Mategemeo yao ni kwamba kona kama hizi zizae matunda kwa upande wao ili waweze kupata matokeo angalau ya kuongoza kipindi cha kwanza, kwa dakika chache zimesalia.
kwisha anza William Lucian jaribu kupiga mpira ule, Mrisho Khalfan Ngasa bado Ndanda wako kwenye lango la timu ya Simba. John Tiba George anapaisha mpira unakwenda nje, nafasi adimu kabisa, nafasi mujarab.
Majaribio kadhaa ameyafanya Ngasa, hayakuwa na matunda. Mpira unafika miguuni kwa Tiba George, anamaliza mpira vizuri, lakini unapita juu kabisa kule ya mtambapanya ule, na hii ni kuonyesha wazi kwamba sasa mpira umebadilika, kila mtu anataka matokeo mazuri. Unaona Mwalimu Juma amebadilisha mchezo, Simba wanapanda zaidi, Ndanda na wao wameshagundua kwamba tunahitaji kufanya nini. Hali ya kwenye msimamo sio mzuri sana na hali yetu kitimu sio mzuri sana, kwa lazima kujitetea, hakuna kujali kwamba mechi hii ni kubwa kiasi gani.
Yuko chini pale ni Mrisho Khalfan Ngasa. Pana Ngasa amesimama akiwa anaangaliwa baadhi ya wachezaji. Erasto Nyoni. Hili ni shambulizi ambalo lilifanywa kuelekeza kwenye lango la timu ya Simba.
Hemedi Koja alikutana na mgule wa John Raphael Bocco, John Tibar George akashindwa kuwainua vitini mashabiki wa Ndanda. Kichuya hajakuwa na makali sana na nafasi zake zimekuwa ni nzuri. Jeremia Kisubi amefika. Harmonize yuko uwanjani, mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, akiwa anawakilisha mkoa wa Mtwara, ni mwenyeji wa huku, ameunga nguvu na bench la mashabiki wa Ndanda kushangilia timu ya Ndanda FC. John Tibar George anawekwa chini kuingia kwa Said Hamis Ndemla. Shiza Ramadhani Kichuya amenyanyua juu juu kule, Jeremia Kisubi wala hajapata shida. Harmonize huyo namuona akirindima naye na goma lake hilo. Ni fundi kwa ambao wafahamu, ni fundi kweli kweli kwa kusakata mabuzuki haya, maana si rahisi tuwe mwanamuziki. Jabiri Aziz Stima, pasi yake inakataliwa na Isa Ibn Ndemla, nyanyua tena juu juu ndani kuna John Raphael Bocco, bado yuko kwenye eneo la hatari. Hamad Waziri Tajiri naondosha na moja kwa moja unakwenda nje, kona.
Na Shiza Ramadhani Kichuya si mchezaji wa kawaida kwenye michezo kama hii ya kupiga kona.
Shiza Ramadhani Kichuya mimina kona ndani kule, nafasi John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anatumia kimo chake maridadi kabisa, kona ya Shiza Ramadhani Kichuya kuiweka Simba mbele. Nangwanda sijaona imeona, naiona naiona naiona, Nangwanda sijaona imeona. Kazi maridadi kabisa ya John Raphael Bocco.
Sasa uwanja umeamka na Ngwanda sijaona. Nilikwambia mwanzo kwamba Shiza Ramadhani Kichuya si mtu wa kawaida kwenye mipira kama hii ya kona, hasa anapojua kwamba wanahitaji matokeo. Simba washagundua kwamba hali ni mbaya sana upande wao kwa sasa na wamekwishaanza kutawaliwa, na Shiza Kichuya ameona nafasi ambayo John Bocco alikuwa nayo, ameweka mpira katikati. John Bocco anatumia nafasi yake ya urefu aliokuwa nao, anakwamisha mpira wavuni. Sasa Ndanda wanatanguliwa kwa bao 1-0. Kona maridadi kabisa, Jeremia Kisubi anakuwa nyuma ya mgongo wa John Bocco Adebayo.
Johnny Johnny yes papa, beating Ndanda yes papa, ndicho ambacho anaimbiwa John Raphael Bocco katika dimba hili la Nangwanda sijaona jijini Dar es Salaam. Jonas Gerard Mkude amekwisha anza tena, Simba anaelekea tena kwenye lango la timu ya Ndanda. Kitandu poteza, chukua tena mpira wake vizuri. Moses Chitando ananyosha gula vizuri kabisa, cheza Jeremia Kisubi anatulia maridadi, kazi nzuri kabisa. Said Hamis Ndemla, tulikuwa tukimsifu mwanzo kwamba ni mpigaji mzuri.
Huyo ndio Ndemla, huyo ndio Saidi Ndemla, na hiyo ndio kazi yake. Akiwa katika mpira anaangalia tu ni upande gani na mita ngapi apige, anauruhusu mguu wake kufanya maamuzi. Naona Jeremia Kisubi anapata taabu sasa baada ya Simba kung'amua kwamba wamekwisha tangulia kwa bao 1-0.
Mzamiru Yasin mbele kule kumtafuta, nafasi nyingine kwa Moses Chitando, anachelewa John Raphael Bocco, Johnny, bao la pili, Johnny Johnny yes papa, beating again Ndanda, yes papa, anafunga bao la pili John Raphael Bocco ndani ya dakika kadhaa anaiandikia timu ya Simba mabao mawili. Uwanja unazizima na Ngwanda sijaona anaendelea kusimama.
Anaweka Simba mbele kwa bao 2-0 katika mchezo huu, lakini bado Ndanda wana nafasi ya kujiuliza. Dakika ziko nyingi, wanaweza kurejesha mabao kwa sababu mpira dakika 90.
Kama Simba alikuwa anapoteza mchezo huu wa siku ya leo, ama angalau anapata sare, Azam FC angekuwa anaendelea kutamba kileleni, lakini kama mambo yanasalia hivi, hakika Simba anarejea kileleni akiwa anatofautiana na Azam FC mabao tu. Wakati huo watani zao Dar es Salaam Young Africans wao wanatifuana kesho na Mbao FC kule CCM Kirumba. John Raphael Bocco nahodha fanya kazi nzuri. Moses Kitandu kawahadaa walinzi kama anaupiga yeye akaukosa.
Naonyesha mahiri wake ule.
Kazi
Anamtolea Kisubi mpira tumboni pale pale.
haijalishi, wakati mwingine afe kipa afe beki, punda afe mzigo ufike. Simba 2 Ndanda bado hawajapata kitu. Kitandu mpira haujatulia kwenye mguu wake Moses Kitandu. John Tibar George, pasi zake za juu juu zinafika. Khamis weka pembeni kule kumtafuta Jacob Masawe. Jacob Masawe ndani, Ondosha Bukaba, yuko pale Mrisho Alfan Ngasa, hesabu zinakwenda ndivyo sivyo. Hemedi Koja ongea na Majid Khamis, anajaribu kuingia tena. Hemedi Koja penya vizuri, Mrisho Alfan Ngasa, Koja Hemed ako kwenye eneo la hatari bado, nafasi kwa Ndanda, mpira unakwenda nje, shuti lile la mbamba. Gizo jipya hilo, Omari Mponda na mpira wa kwanza kugusa pembeni kwa Jacob Masawe, geuzia ndani Shiza Ramadhani Kichuya. Masud Juma ana sifa ya mdadi kwenye viti pale, kazi zile zinazofanywa na makocha kama kina Diego Simeone ambao wanawashuhudia ndani ya Azam Sports HD katika La Liga. Ni hicho ambacho nakiona hapo kwa Irambona Masud Juma. Shambulizi sasa lingine, Said Khamis Ndemla, mbele yake yuko John Raphael Bocco. Ndemla anaingia mwenyewe, ananyanyua mguu wake kwenda nje. Benchi hilo la ufundi la Simba chini ya Irambona Masud Juma.
Kwa mfumo wa kocha Masud Juma, mchezaji kama Ndemla atakuwa mchezaji kipenzi sana upande wake. Sasa ni mchezaji ambaye ana maamuzi haraka haraka, anapeleka sehemu ambazo zinatakiwa kupeleka. Kwa hiyo kwa majaribio kama yale inawapa nafasi Simba kuweza kuwa na uhakika wa ushindi zaidi ama kudhibiti ushindi wao ambao wanao, kwa sababu wanasumbua lango la mpinzani wao bila wao kupata kashikashi aina yoyote ile.
Mrisho Alfan Ngasa pembeni kule kwa Jacob Masawe, jaribu kuingia kutengeneza nafasi. John Tiba George ondosha Jonas Gerard Mkude, anacheza na Moses Kitandu. Pasi ya safi ile, pasi kideo, pasi ya Zamkola kabisa. Kisha ingia tena nafasi nyingine, Shiza Ramadhani Kichuya kwenye eneo la hatari la Ndanda. Shiza Kichuya anageuka vizuri, kuna nafasi nyingine ndani. Shiza tayari ulikwisha kwenda nje, goal kick.
Kocha Juma Masudi hana utulivu kwenye benchi. Hana utulivu, amekuwa ni kocha mwenye pressure kweli kweli, na alisema nimekuja kubadilisha mpira wakati akiwa kocha
John Raphael Bocco. Ndemla poteza mpira, Shiza Ramadhani Kichuya mwana Erasto Nyoni, kisha kule Said Khamis Ndemla. Ndemla bakora inakwenda moja kwa moja nje, anatandika kweli kweli, na utandikaji wake ni sehemu ambazo huwezi kutegemea kama hiki kinakwenda kuwa kifaru. Jacob Masawe gonga ndani kwa Majid Khamis. Ayub Masud weka pembeni huku kwa Alex Seti. Gizo jipya hilo katika kipindi hiki cha pili. Omari Mponda anagongeana na Ayub. Omari geuka vizuri kabisa, kiungo fundi, na uhondo wake pia huwa unachagizwa anapokuwepo Hemedi Koja, lakini Hemedi Koja amekwisha kwenda bench. Wanapacha moja nzuri kabisa wakati wanacheza sambamba. Omari Mponda anapiga vyombo tena, wakati huu tayari timu iko nyuma. Haya, Seti Alex gonga kule kwa Ayub Masud, ana kazi huku na Bukaba, amtia pressure ile asiufanyie kitu cha maana mpira. Hamad Waziri Tajiri, Ayub unaona vizuri na Alex Seti. Jacob Masawe nahodha amesha penya penya ndani. Majid Khamis Bakari eka kule pembeni kwa Alex Seti na mguu wake wa kushoto anajaribu kuchanja mbuga kuingia mwenyewe, lakini unapotelea kwenye miguu ya Erasto Edward Nyoni. Mzamiru Yasin anaonekana amerelax sana, pita nao Anko Mrisho Alfani Ngasa ambaye hahudumu pia kwenye miguu yake kwa muda mrefu. Yusuf Mlipili, Erasto ongeana na Mzamiru Yasin. Erasto onana tena Mzamiru, weka pembeni kule kwa Mlipili Yusuf. Hii wanasema unang'anile moto.
Au wakati mwingine anasema ngoma ya watoto. Kashikashi kweli kweli huku.
Nafanya kazi nzuri sana Paul Bukaba, na wala si mtu ambaye anaongea ongea sana, na mwamuzi Mchezo wake wa kwanza akiwa anatokea Olympic Athletic ya Burundi ama Athletic Olympic ya Burundi. Amefanya kazi nzuri katika mchezo huu wa kwanza kwake, mchezo wa kwanza pia kama kocha mkuu kwa Irambona Masud Juma. Dakika 80 ya mchezo zimesalia 10 pekee. Omari Mponda kwenda nje. Shabaha yake ilikuwa makini,
Amepiga mpira mrefu zaidi.
haikulenga tu lango sawa sawa.
Mpira umekuwa mrefu na umekuwa ni goal kick. Na maeneo kama yale mtu kama William Lucian ambaye alisogea ulikuwa unamuona amekuwa akitumia vizuri sana nafasi kama zile kwenye kupiga mipira ambayo imekufa hasa eneo la karibu na lango.
Jina la Kibantu kabisa hilo Boko, ambalo lina matumizi tofauti hasa katika lugha ya mpira. Ukitoa boko umeumia. Mechi inayokuja mkeka. Jonas Mkude tisha mkeka chini kwa chini kwa John Raphael, anaonana Said Hamis Ndemla, Mzamiru Yasin wanarejea tena kitu ambacho amekifanya dakika 10 zilizopita Simba. Haya, kisha unasa William Lucian. Jeremia Kisubi mpira wake anapiga moja kwa moja unakwenda nje.
Jukwaa kuu hapo, huyo ni mgeni rasmi Gelasius Byakanwa, mkuu wa mkoa wa Mtwara, akiwa na George Mkuchika, Mheshimiwa Waziri huyo, na viongozi mbalimbali.
Wageni wa heshima hao ambao wapo katika mchezo huu kwa siku ya leo. Ni burudani ambayo hakika kila mtu alitaka kuishuhudia, na michezo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatuunganisha. Majid Khamis Bakari, Alex Seti anafanikiwa kuingia sasa upande huu wa kushoto, Ndanda kwenye lango la timu ya Simba. Alex Seti pitisha mpira vizuri ndani kule, hakuna kumalizia. Jonas Gerard Mkude anaondoka nao kiubwete kabisa. Haya, karejea tena Ayub Masud anapenya mguu wake mmoja kushoto. William Lucian Elias, Jabir Aziz, yupo Hamadi Tajiri hapa na Majid Khamis Bakari, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco, mpira anaambiwa tayari ulikwisha kwenda nje. Hamad Waziri Tajiri kwisha rusha mpira ndani, Erasto Nyoni anakataa kwa kichwa. Alex Seti kwa Ayub Seti tena nagongeana Ndanda, Omari Mponda, Shiza Ramadhani Kichuya, Jacob Masawe manusura apite nao, lakini bado nao Alex Seti kwa Jacob Masawe, nahodha Mrisho Alfani Ngasa anaonana tena, kisha anatengeneza nafasi ndani vizuri kabisa Ayub Masud, lakini ni teke ile nyepesi kabisa kwa Aishi Salum Manula. Umwamba utemi undava unaendelea, Simba bado anaendelea kutawala anga ya Ndanda. Mchezo wa 7 mfululizo tangu Ndanda FC kupanda daraja, bado anaendelea kusimangika mbele ya Simba Sports Club. Kipigo kama hiki katika mchezo wa mwisho hapa hapa katika dimba hili la Nangwanda sijaona.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.